Ya, mimi naamini kabisa kwamba kitu ambacho labda kinaweza kusema kwamba Haji Manara hana nidhamu ni ile bani ya miaka miwili kidogo ndo imemtoa, lakini kuna watu wengi pia hawana nidhamu kwenye mpira wetu. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba ni nani na nani, lakini ukiangalia hata kwenye mpira kuna vitendo ambavyo wachezaji wanavifanya, viongozi wanavifanya, ila hawajawahi kupigwa bani.
Hawajawahi kuwa punish.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna mtu tu anaamua kutengeneza chuki, si ndivyo? Binadamu huwa wanakuwa wanatofautiana. Jambo moja ambalo kwamba Haji Manara limekwenda kumpiga bani ilikuwa ni mechi ya Yanga na Coastal Union Arusha FA. Nafikiri ile ndio kulitokea minong'ono, lugha ya matusi ilitembea sana mitandaoni, lakini muda wake uliisha, akarudi tena kwenye tasnia, lakini kwa sintofahamu nikaona kama mambo bado hayajakaa sawa, ni kwa kile kitu ambacho tayari kilishafanyika nyuma. Yote kwa yote, mimi naamini ni chuki tu binafsi. Mtu kama anaweza anaweza. Kwa hiyo watu wanajaribu kumwekea vitu ambavyo sivyo. Mimi kwa kusema kweli, mimi Haji Manara namkubali. Yaani to me Haji Manara namkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye anajua, na hata ukiangalia timu ya taifa yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mhamasishaji, na ni kweli tulikuwa tunafanya vizuri, si ndivyo? Kwa hiyo kwenye soka kuna vitu kama, kuna watu kama wale wanahitajika sana kusimama karibu na mpira. Kwa hiyo mimi bado
Kitu gani Ally Kamwe anatakiwa ajifunze kwa Haji Manara?
sio Ally Kamwe tu, hata kakaangu mimi, braza yangu Ahmed Ally ni mwongeaji mzuri sana wa klabu yangu, lakini kuna vitu ambavyo inahitajika ajaribu ukweli utasemwa. Kuna mtu anaweza asikubaliana na mimi kitu ninachoongea, lakini ukweli upo hivyo. Ahmed Ally anaweza pia, kuna vitu inatakiwa machue kutoka kwa Haji Manara. Haji Manara alikuwa atumii nguvu kubwa sana kwenye kujaribu kufanya hamasa. Yeye alikuwa anakaa tu na kutoa kauli yake, watu wanaitikia. Tulikuwa tunakwenda full house uwanjani, lakini kila mtu anaingia na slogan yake. Ameingia na sauti, kiredio, bwana Ahmed Ally anafanya kazi na wote na kispika sawa, oh, sorry, na kispika na anafanya kazi kweli, watu tunaitikia, tunakwenda.
Speaker.
Mimi namkubali sana Ahmed Ally, lakini bado lazima tujaribu kutengeneza.
Kumfananisha na Haji Manara,
Kila mtu ana sifa zake na sihitaji mtu kumsifia akiwa amekufa. Mimi Haji Manara kwangu ni role model wa wasemaji wote wa afisa habari wa vilabu vyote vikubwa.
Ally Kamwe ana vingi vya kujifunza kwa Haji Sunday Manara.
Of course kuna vitu kila mtu anavyo.
Kitu gani ambacho unafikiri Ally Kamwe ajifunze kwa Haji Sunday Manara Bugatti?
Mimi naamini kwamba Haji Manara anajua sana promo. Anajua sana promo, na pia Haji Manara ana propaganda sana ambazo zinaleta zikakustua na kukutoa kwenye sehemu ambayo ulikuwepo ukahama, ili mradi tu utoke kwenye system yako uhame. Na maana katika mpira, yani mtu na
Watu wa design hiyo wanahitajika.
kwenye mpira hicho kitu kipo. Kuna watu special wapo ni mapropaganda. Kwa hiyo wewe ukitengeneza system yako na yule ni msemaji. Kwa hiyo msemaji lazima awe na ana vitu vingi. Mimi Ally Kamwe na msifu kwa sababu kuna vitu pale Dar es Salaam Africans amevitengeneza. Yani ni mtu ana idea nyingi. Ukiangalia ile habari ya sijui Baka Day, sijui Aziz Ki Day, sijui nini, hivi vyote vitu alivianzisha yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameleta kitu ambacho kilikuwa kinaleta hamasa kubwa. Kwa kila mtu ana sifa zake, si ndivyo? Kwa ule ni
Pia ile fan engagement wanaita Super Day.
Naam, ni ubunifu wake ambao alileta kuwasogeza mashabiki wa Yanga karibu, wajihisi kwamba Dar es Salaam Africans ni ya kila mwanachama.
Wakati kama hizi Yanga walikuwa wanamhitaji Haji Sunday Manara klabuni.
Mimi naamini kwamba kwa ule muda ambao alipotea, alafu na huyu bwana mdogo amerudi, amekuja pale kwenye kile kiti, mimi nilikuwa naona haina haja tena kumchukua Haji Manara kumleta pale. Aidha walikuwa wametengeneza kitu kizuri sana kushirikiana wakiwa wote pamoja. Tumeona idea ya Ally Kamwe ilikuwa ni nzuri sana na walikuwa hawana sababu ya kumtoa kwa sababu yule alikuwa amepigwa ban na muda wake ilikuwa yeye yuko nje. Kuna mtu alikuwa amekuja kwenye kiti. Kwenye kiti tena amefanya vizuri. Unamhamisha kwa sababu zipi tena? Muda wake yule bwana ulikuwa umekwisha, inahitajika aje mtu kwa sababu tunahitaji kupata vijana. Haji Manara sasa hivi ukiangalia age imeenda. Kwa hiyo inahitajika watu waje watu wengine wakave nafasi ili tuweze kupata watu ambao wana idea nzuri na kuweza kupata maendeleo ya vilabu vyetu, kwa sababu vilabu vikubwa kioo cha soka ni Simba na Yanga.
Kwa hiyo kama ungepata nafasi ya kumshauri Haji Manara, ungemwambia aendelee kukomaa, akae kimya, Asizungumzie masuala ya viongozi, maana leo amezungumza kauli anasema kwamba Engineer Hersi hajazungumza naye kwa miezi miwili, hajazungumza. Engineer Hersi Gamondi ndio sababu ya yeye kuondolewa Young Africans. Gamondi alisema kwamba simuhitaji Haji Manara. Unafikiri Haji Manara ana haja ya kuendelea kupambania kuzungumzia hivi vilabu?
Yaani mimi kwenye swala la yeye kung'ang'ania kukaa Yanga, yeye swala la kung'ang'ania kubaki Simba, mimi naona huu muda sasa hivi alinde tu brand yake, lakini aendelee kuwa mdau wa soka kwa sababu bado tunamhitaji kwenye soka, timu ya taifa kwenye hamasa, hali kadhalika kwenye sehemu yoyote ile ambayo inahusu mpira wetu wa miguu. Lakini kwenye engo ya kung'ang'ania kwenye hivi vilabu, kwa sababu mimi nafahamu mashabiki wa Simba na Yanga wana lugha tofauti tofauti. Haji Manara leo anaweza kaongea kitu kizuri, lakini akaja watu wakamtolea lugha ambazo sio rafiki. Kwa hiyo kwa mtu mkubwa kama Haji Manara kidogo inaweza ikamletea kumshusha heshima, au yeye akareact akamjibu mtu, ina maana brand yake. Haji Manara ni brand kubwa. Kwa hiyo inaweza ikamtengenezea kitu ambacho sicho. Mimi kama ushauri wangu, anko wangu, mimi namkubali sana Haji Manara. Respect kubwa sana nakupa Haji Manara. Namkuombea kwa Mwenyezi Mungu uwe na umri mrefu ili uendelee kutoa vitu vizuri katika soka letu. Mimi naamini asijiweke mbali na soka la Tanzania, kwa sababu TFF ni viongozi nao pia wanahitaji, baadhi ya watu wanahitaji ushauri. Aidha kuna moja mbili tatu. Haji Manara ni mtu ambaye anaweza kutoa
Kwa mfano Haji Manara akienda kuwa pale juu afisa habari wa TFF itakuwaje? Ushawahi kujiuliza eh?
ndimbo atoke.
Yaani wale wote bosi wao ndio yule.
Ndimbo. Mimi bwana sishauri tena sasa hivi akae.
Ndimbo anafanya kazi kubwa, yaani nazungumzia kwa maana ya kuhamasisha timu ya taifa.
Kuhamasisha, ndio maana nikasema hivi, yeye kama mdau wa mpira hahitajiki kutoka moja kwa moja, ila kwenye hivi vilabu viwili mimi sihitaji tena awepo, kwa sababu kuna vitu ambavyo ameshatumika, watu wameshamuona uzuri wake. Kwa sasa hivi mimi sihitaji awepo kwenye vilabu vya Simba na Yanga, awe neutral tu kwenye swala la soka.
Tumalize na hili. Sanaa yake ya kuzungumza ile, ataizungumzia ni yeye ashazoea kufanya promo. Akae sehemu mic 100, nchi nzima inamsikiliza. Si Nani TV wako live, Nani TV wako live, Nani TV wako live.
S500 yeah.
Watu wako live. Mambo yanaenda hewani. Ndio vitu anavyovitaka yeye.
Na ndio maana juzi umeona juzi alikuwa na presi, sikarudi nyumbani.
Hii kwa promo tu.
Karudi Tigo, si ndivyo? Kwa zamani si alikuwa huko huko. Na ndio maana pale alitumia neno lake lile kwamba narudi nyumbani. Sasa watu wakachanganyikiwa kidogo, akaweka kuna kijidude fulani chekundu pale, watu ndo wakachanganyikiwa kwamba Simba. Nafikiri kwa sasa hivi Haji Manara mimi naomba yani asirudi kule, wala Yanga tena achane nao, asimame, yani awe neutral kwenye soka letu.
Afanye nini?
Si yupo kwani Haji Manara ana njaa baba? Haji Manara ana njaa. Mikataba ndo kama hiyo anaingia. Umeona tena taasisi kubwa, makampuni makubwa anaingia nao. Mimi sidhani kwamba sasa hivi ana haja kutumia nguvu kubwa sana. Haji Manara ni mtu mkubwa sana brother. Tena mimi namtafuta sana brother. Nikionana naye kuna vitu vingi naweza nikakaa naye nikaongea naye.
Vingi.
Ya vingi sana.
Gani unataka kumwambia Manara?
Mimi Manara? Mimi Manara anko wangu yule bwana, mshikaji wangu. Kikaa naye kuna mambo mengi, mimi pia naweza nikamshauri kitu na yeye pia akanipa ushauri. Maisha yakaenda. Haya ni maisha. Na siku zote unaweza ukawa na pesa. Kuna sehemu pesa haifiki, inafika upendo. Yani kuna sehemu unaweza ukawa na pesa yako, pesa haifiki sehemu. Si ndivyo eh? Kuna kitu kinahitajika pale, sio pesa. Kwa hiyo mimi pia naweza nikakaa na Haji Manara tukabadilishana mawazo, either yeye akaniboost au mimi pia nikampa ushauri. Kwa hiyo hayo maisha siku zote binadamu, maisha ya kibinadamu huwa yanategemeana, mimi na wewe, si ndivyo? Wewe si umenitafuta Tumefanya interview.
Tufanye interview.
Wewe si umeniona mimi hapa nina umuhimu sana kwenye kufanya interview iende.
Yapata watu wote.
Kwa nini hujafuata watu wengine? Kwa hiyo tunategemeana. Kuna kitu mimi Mwenyezi Mungu amenigeia kuongea na wewe ukalizika, na kuna baadhi ya watu wanaikimbilia hii media yako S500 kwamba ya hii ni media nzuri, social media hii huwa ina vitu vya hekima, inabidi tusikilize. Na mimi naongea pia, mimi na haki hata leo na kesho nikikutana Haji Manara kuna vitu vyangu naweza nikaongea naye. Na yule ni kwanza ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Haji Manara ni mtu ana hofu ya Mungu. Mimi namfahamu muda mrefu.
Umeona, japo sijawahi kukutana naye hivi live kuongea. Tunaonana tu kwenye labda mambo yetu ya mpira hivi, lakini tunajua yule anakuwepo na mabodi, tunajua wa hapa na pale, lakini mimi naamini either one day yes.
Poa bwana. Sio kalia.
Mimi siwezi kulia. Mimi siwezi kulia. Ila mashabiki zangu wa S500
Unaongea so wazungu wanasema so emotional.
No. Mashabiki wangu wa S500. Kuna watu wananiuliza huyu jamaa namba tutampata vipi? Mimi namba yangu ya simu ni 0694 28 53 30. Hizo ndio namba zangu za simu. Kama labda unahitaji kuniona basi kuongea na mimi mawili matatu, kuna swali unataka kuniuliza, tunatengeneza muda fulani wa mastori ya mambo ya michezo, si ndivyo? Okay, see you.